Ebana, Tanasha Donna aanza sasa kuwanyosha watu, aanza kuumiza watu vichwa. Unajua mara nyingi sana Tanasha Donna huwa hapendagi sana kujibu watu kwa maneno, huwa anajibu kwa vitendo, na hivi sasa amemjibu ex wake Diamond Platnumz, lakini pia amemjibu Zari na wote wale ambao walikuwa wanahisi kwamba, ama wale mahaters wote ambao walikuwa wanasubiri kukaa kuona anguko la Tanasha Donna mara tu baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Watu walikuwa wanamnanga sana na kumwambia hivi, wewe kweli kabisa unatoka kwenye maisha ya raha ukaanze tena kuhaso huko, ngoja tutaona. Watu wengi sana walimnenea mambo mengi sana mabaya, ama walimwazia mabaya sana Tanasha kwa kuhisi kwamba kidole kimoja siku zote hakiwezi kuvunja chawa. Lakini tulimwona Tanasha Donna akiendelea kupambania ndoto zake na mpaka sasa hivi yuko na mziki wake ambao ndo amefocus zaidi huko kuliko kitu kingine. Nahitaji kukuambia kwamba Tanasha Donna bana yuko na Range Rover sasa hivi, ana milki Range Rover, na unafahamu alitoka huko Bongo akiwa hana hata gari. Ile gari ambayo alizawadiwa na Diamond Platnumz kwenye birthday ya mwaka gani sijui ule, yeye pamoja na Mama Dangote, yule Mama Diamond, unaona ile gari yeye aliiacha akaondoka yeye kama yeye na nguo zake pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo kule ni kama alianza tena maisha upya na mziki wake na mambo mengine kama hayo. Kwa kuna wengi sana walikuwa wanataka kusubiri kwamba je, Tanasha Donna hiko ambacho ameamua kukifanya kitamlipa kweli? Na ni kweli Tanasha Donna bana, kupitia kwenye issue zake nyingi tunazoziona, tunamuona ni mtu ambaye kweli anamaanisha katika kile ambacho ameamua kukifanya. Lakini kitu ambacho nahitaji kukizungumza hapa ni maongezi ama ni recording zake ambazo amezifanya ama mazungumzo yake ambayo amefanya kupitia Insta story yake siku ya jana. Alipata kurekodi vitu vingi sana kumhusu yeye, maisha yake, na kuwashauri watu wengi sana kuhusiana vitu kadha wa kadha, na the way yeye mwenyewe namna anavyoishi na anaona mafanikio kwa maisha ambayo ameyachagua kuyaishi, na kusema kwamba mtu ukitaka kufanya jambo fulani basi usiangalie mtu fulani amekifanya nami nikifanye. Kitu unakifanya kutokana na moyo wako unapenda, sio kwamba wewe unapenda gari ya Range Rover basi umuone mtu fulani amenunua Cadillac ya Escalade sijui, nawe unataka kununua Cadillac wakati hauipendi ile, unaipenda Range Rover. Maisha yako yote, ndoto zako zote ulikuwa unatamani kumiliki Range Rover, hata kama ina bei ndogo kuliko ile, hata kama ina bei gani sijui, lakini ulikuwa unatamani yani kumiliki kile, hata kama una uwezo wa kununua kitu kikubwa, ulikuwa unatamani kumiliki kitu kidogo kwa mapenzi yako. Sasa mara baada ya yeye kuzungumza mengi aliyoyazungumza, lakini mojawapo ni kwamba alikuwa amezungumza kwa habari ya kwamba yeye ana Range Rover na ameipenda Range Rover kwa sababu yani unajua mtu unaishi kutokana na kile ambacho unakipenda wewe. Kwa yeye ana Range Rover kwa sababu alipenda kuwa na Range Rover. Sasa hivi ana Range Rover, na pia amesema inategemeana na mtu anapenda aina gani ya gari. Sasa the way alivyozungumza hivi, watu wakaanza huko kuzungumza labda ni kwa sababu ameona namna ambavyo Diamond Platnumz anavyoishi sasa hivi, kila kukicha yeye anaingiza magari. Lakini pia Zarina Hassan maisha yake anayoishi. Juzi kati tu ametoka kutuonyesha gari lake jipya la Mercedes Benz ile, alitoka kutuonyesha ile gari, unaona. I mean, lakini pia hata siku za nyuma kidogo alituonyesha ile Bentley. Kwa hiyo maisha ya Zarina Hassan watu walitaka kumshindanisha na Tanasha Donna. Na watu wengi sana walivyokuwa wanamuona Tanasha Donna yuko kimya sana, hasa kwa habari ya huu utajiri utajiri, walikuwa wanamuandama sana. Sasa hapa Tanasha Donna amekuja na jibu la Range Rover akimaanisha kwamba yeye sio kwamba hana gari, analo Range Rover, na ndio yani tuseme ameamua kuwa nalo kwa sababu inategemeana na mtu unapenda aina gani ya gari. Lakini kwa mtazamo mwingine unaweza ukasema labda sio kwamba hana uwezo wa kununua gari nyingine kubwa zaidi ya Range Rover. Ana uwezo huo, lakini pia ameamua kufanya hivyo kwa sababu ni aina ya gari ambayo alikuwa anaipenda miaka nenda rudi. Unafahamu hata siku za hivi karibuni pia alivyokuwa kule nchini Nigeria, alivyoonekana kwenye ile Cadillac, watu wakasema oh, huyu sasa anaamua kujitanua na yeye ama kujionyesha kwamba yuko vile, yani vile ambavyo tunamuona sasa hivi kwamba naye vile yupo na kampani ambazo zina pesa na mambo mengine kama hayo, na watu walifikiria kwamba ni majibu kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba yeye amepanda na familia yake ile Cadillac, basi naye kule Nigeria zipo nyingi na akaamua kuipanda. Lakini amerudi Bongo, amerekodi hiyo video akieleza mambo mengi kuhusiana na mziki wake na familia yake, lakini zaidi akazungumzia kuhusiana na Range Rover. Unafahamu Range Rover Diamond Platnumz anayo, lakini pia hata Zari the Boss Lady anayo. Na mbaya zaidi, hata Diamond Platnumz alivyoenda South Africa siku za hivi karibuni, aliwapelekea watoto wake zile Range Rover ndogo. Unaona, kwa maana ya kwamba hizo gari pia naye pia Tanasha Donna kumbe alikuwa na wish kuwa nayo, na sasa hivi ameipata kwa namna ya kwamba anaishi maisha yake. And of course maneno mengi sana aliyozungumza ni kwa habari ya kwamba kuna kitu nimemsikia nakizungumza kwamba maisha aliyokuwa nayo sasa hivi yeye ni anaboa. Yani kwa maana kwamba kwa sababu ana yale maisha ambayo ni ya mziki, mara nyingi anashinda studio, mara nyingi ana focus na anatamani kuwa na marafiki ambao wataendana na tabia yake. Na anawashauri wengine na waambatane na watu ambao wanarandana na wao. Sio unakuwa na mtu ama unakuwa na rafiki just for no reason. Yaani unakuwa na mtu ambaye hana faida yoyote kwako. Kwa anatamani hata marafiki ambao watakaokutana nao sasa hivi basi wawe na yani wawe wana nia moja, wawe na tabia sawa na yeye, kwa sababu yeye amekuwa na maisha yanayoboa, si mtu wa klabu, si mtu wa bata, si mtu wa nini, anafocus zaidi kwenye maisha yake na mambo mengine. Na nimemsikia kwenye vitu vingine, I mean kwenye miongoni mwa recording zake ama kwenye video zake hizo, anazungumza kwa habari ya kwamba usikubali kuwa na marafiki ambao hawana faida, usikubali kuwa na rafiki tu just rafiki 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 tu, kuwa na rafiki yule ambaye atakutoa level hii kukupandisha level hii. Kwa hiyo yeye anaona kabisa kwamba hata angeendelea kukaa kwa Diamond Platnumz basi bado angeendelea kudidimizwa kwenye ndoto zake. Bora hata ametoka, anajua kabisa alivyotoka sasa hivi amekutana na watu ambao yeye ana nia nao mamoja, wanapita pote pale anapopita yeye, kwa maana kwamba amemtoa kutoka hatua moja anaenda hatua nyingine, na anaona kabisa mafanikio anayoyapata kupitia hiko ambacho ameamua kukifanya. Kwa alikuwa anajaribu kuwashauri watu na kujitolea mfano yeye wa maisha yake halisi kwamba popote pale, na hata amezungumzia kwa habari ya mziki, level zake, anaimba mziki level za Grammy, sijui azungumzie sijui nini, kuna ma Spotify sijui manini, anakuambia yeye si mtu wa huko, yani anaimba sijui. Na nimeona pia kuna watu wanamwambia level yako ya Tanasha Donna haitakiwi ujibezi kwenye sehemu moja, tafuta kuimba kila kitu kwa sababu hujui ni wapi utakapotokea. Kuna maneno miongoni mwa maneno yake aliyozungumza, kuna watu ambao yamewakera, especially hayo aliyozungumzia kuhusiana na Grammy na mambo mengine kama hayo, anasema ni wa level za Grammy Grammy tu na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo mengi sana ameyazungumza, lakini kubwa zaidi ni Range Rover ambayo ameizungumzia, kwa maana kwamba anasema yeye yuko na Range Rover na pia ni kutokana na kitu ambacho anakipenda yeye, amependa kuwa na gari. Kwa hapa ni kama anawa inspire wengine ama anawamotivate wengine, kwa maana ya kwamba ukijisikia kufanya kitu kwa kuwa unakipenda basi fanya, no matter watu wanasema nini, au sio kwamba eti imetoka gari nyingine kubwa ya bei kubwa basi unaona basi usinunue ile ambayo ama usiwe nayo ile ambayo ulikuwa unaipenda kwa kufuata mkumbo wa watu. Tanasha Donna ukijaribu kumsikiliza maneno yake ni katika hali ya kuwaambia watu waishi kwa namna ambavyo wao wanataka, sio namna ambavyo watu wengine wanataka. Na ni kweli kabisa Tanasha Donna ni mtu ambaye yuko hivyo sasa hivi, anaishi vile ambavyo yeye anapenda na mambo mengine kama hayo. Mengi sana tulikuwa tunayaona yanazungumzwa na watu wengi juu yake, lakini huwa ananyamaza, na mara nyingi kama nilivyokuambia ni mtu ambaye anajibu kwa vitendo. Kwa hiyo sio kwamba hana uwezo wa kufanya haya yote, anao, lakini anafanya kile ambacho yeye anakipenda, sio kwamba yule mwingine amekifanya kwamba eti oh, naamini Zarina Hassan amenunua Bentley, amenunua Mercedes Benz, sijui Mercedes Benz, sijui nini, kwa hiyo ameamua na yeye kuwa na ile sijui. Hapana, yeye anaishi yale maisha ambayo anayataka yeye, na uwezo wake ni wa Range Rover, sio kwamba uwezo wake, hapana, ni kwa kuwa inategemeana na yeye kile kitu ambacho anakipenda. Lakini pia anakwambia yeye yuko high, I am high kwa sababu I am high, yani tuseme kwa sababu anajiamini kwamba uwezo aliokuwa nao sasa hivi ama issue zote anazozifanya yeye sasa hivi ni kwamba anapenda, na pale alipofikia ndiko alipokuwa anapapenda kupafikia, lakini na zaidi, na ndio maana anafanya vitu, ana focus kwenye mambo yake ambayo ni ya msingi zaidi. Si mtu wa bata kama alivyosema kwamba ni maisha yake yeye anayoishi sasa hivi, anaamini kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuishi, especially yule ambaye alizoea bata sana, kwa maana kwamba yeye sasa hivi amefocus na vile vitu ambavyo anavijua yeye, mziki, anashinda sana studio, anafanya mambo mengi. Na ndio maana hata siku za hivi karibuni alivyoenda nchini Nigeria, alivyorudi alichukua muda mwingi sana kukaa na mtoto wake, akisema kwamba alimisi mama, yuko busy sana, anafanya mambo mpaka anamisi mtoto wake. Lakini unajua kuna sehemu nyingine haupaswi kwenda na mtoto kutokana na kazi ambayo unaenda kuifanya na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Tanasha amekuwa ni mtu wa aina hiyo siku hizi, na hapo ni kama design fulani hivi ameamua kuwajibu wale watu wengi sana waliokuwa na maswali juu yake na mambo mengine kama hayo. Ameamua kuwafungukia na kuambia kwamba yeye ana Fanya yale kile kitu ambacho anakipenda, lakini pia hata mtu ukitaka kumdisi na kumjaji ama mtu ukitaka kuendana naye sasa hivi, basi jaribu kuishi ama kuwa na tabia zile ambazo yeye anazo. Usitegemee kwamba anaweza kaunda na urafiki na mtu ambaye hayuko sawa na yeye na mambo mengine kama hayo. I say huyo ndo Tanasha Donna anakuambia na Range Rover kwa sababu anaipenda yeye. Yani tuseme inategemeana na aina ama inategemeana na mtu, maisha ambayo unayaishi na kitu ambacho unakipenda. Kuna kitu hapa anatufundisha Tanasha Donna kwamba ishi kwa namna ambavyo unapenda wewe, sio vile ambavyo mtu anakuwazia, ama maisha yako ni yako, unajua hayaishi mtu mwingine yoyote ila ni wewe. Kwa kuna vitu vingi sana vya kujifunza kutokana na maneno yake na wale yale maswali mengi sana walikuwa wanajiuliza watu, hivi Tanasha Donna huko ulipo unatembelea nini wakati ile V8 uliacha Bongo kwa hasira zako? Ametuambia na Range Rover. Mtazamo wako ni nini? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikuta.